Hello, habari za wakati huu ndugu zangu na wateja wote kutoka Kamondo Furniture. Leo ni siku nyingine tena ambapo tunakuja na mzigo wa bosi wetu anaitwa nani? Anatokea maeneo ya Boko Bunju kule. Amechukua kabati lake la milango miwili pamoja na drawer kama unavyoliona. Ni kabati la nguo la milango miwili na soon as possible kabati la mteja wetu itaenda kwa bosi wetu huyu ambaye ameweka order kwetu. Ameweka order kwetu one week ago and today anachukua mzigo wake as tulivyokubaliana. Kamondo Furniture waga hatuangushi wateja wetu. Kuhusu finishing, Kamondo Furniture ndo mahala pake. As you see, kitanda ni kabati ni zuri, rangi inang'aa vizuri, rangi iko fresh. So watu wa Kamondo Furniture, wateja wetu wa Kamondo Furniture, kila siku ni kucelebrate tu. Lakini nikwambie tu ndugu mteja wetu wa Kamondo Furniture, ingia YouTube, search Kamondo Furniture, utakuta bidhaa mbalimbali kama hizo, au sio bana? Kuna vitanda, makabati, showcase nini, vitu vingi sana. Lakini pia usisahau kusubscribe pale baada ya kuangalia, usisahau kusubscribe. Pia tufollow Instagram Kamondo Furniture. Lakini pia niseme asante kwa nyinyi wateja ambao mnaendelea kutuamini sisi Kamondo Furniture na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa chaguo lenu la kwanza kabisa, hasa linapokuja swala zima la furniture. Na sisi tunahakikisha kwamba tuangushi kwa sababu ninyi ndio mnatuweka sisi hapa town, au sio bana? Na sisi tunawapenda sana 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 sana. Bosi wetu kutoka Boko, mimi nasema asante kwa kutuamini. Leo mzigo wako utakuja, usijali kabisa. Mzigo ndio huu hapo umekamilika kama unavyoona, kabati yetu na drawer mbili, milango miwili, alafu kama tulivyokubaliana nimekuwekea na drawer kabisa. Baada ya kuweka vitu vyako ndani hapo, na funga na funguo, na weka password. So hakuna mtu wa kuingia hapo au kufungua bila permission yako. So mimi niseme tu asante sana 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 sana, tunawapenda.